Kumekuwepo na tabia ya baadhi ya wananchi pale ambapo pametokea ajali inayohusisha vyombo vya moto kukimbilia katika eneo hilo, lengo lao likiwa si kuokoa maisha bali kuwaibia waathirika wa ajali hiyo na wakati mwingine kufanya uharibifu. Kibaya zaidi, pale ambapo ajali imehusisha lori la kubeba mafuta ya vyombo vya moto, wamekuwa wakienda katika eneo la ajali wakiwa na ndoo, madumu na vyombo vingine kuchota mafuta yanayomwagika kutoka katika gari lililopata ajali. Lakini pia hufikia hatua ya kufungua matenki ya mafuta na kuanza kuchota diesel au petroli. Pamoja na kwamba bado tunazo kumbukumbu za Watanzania wenzetu kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa vibaya mwaka 2019 mkoani Morogoro kutokana na kwenda kuchota mafuta yaliyokuwa yanamwagika kutoka katika lori la mafuta lililokuwa limeanguka. Hata hivyo, Aprili 14, 2024 tulishuhudia lori la mafuta lililopata ajali eneo la Misugusugu, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Baadhi ya wananchi walikimbilia eneo hilo na kuanza kuchota mafuta yaliyokuwa yanamwagika kutoka katika gari hilo. Kitendo hiki ni kitendo kilichokuwa kinahatarisha maisha yao, lakini pia maisha ya watu wengine pamoja na mali kama vile magari. Jeshi la Polisi linaendelea kukemea tabia hizi hatarishi na zisizo za kiungwana na zisizozingatia kanuni za usalama. Aidha, linatoa wito kwa wananchi wote tuendelee kuelimishana na kuonyana kuachana na tabia hizi za kukimbilia eneo ambalo ajali imetokea, lengo likiwa kuwaibia na kuharibu mali za waathirika wa ajali. Pia tukumbuke, gari lililobeba mafuta, yaani diesel au petroli, linapopata ajali kwa kiwango kikubwa, kuna uwezekano wa kutokea